Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Karibuni mseme.
Amelima kidogo, baadaye akamwambia na huyo mama kwamba niende kaniangulie embe kwenye huo mti. Alipoenda kuangua ile embe kwenye ule mti, kwa mujibu wa maelezo wa mtoa taarifa kwangu, akasema walimkuta mtu kwenye ule mti wa mwembe. Yule mtu kwenye mwembe alimchapa fimbo, sijui fimbo. Baadaye yule kijana akapoteza fahamu zake za uelewa. Baadaye yule kijana akawa hayupo tu kama zezeta, haelewi nini kinachoendelea. Kilichofuata hapo, yule mama na yule mtu ambaye alikuwa juu ya mti wakaanza katika majadiliano, sasa tumpeleke kwao. Lakini baada ya muda fulani wakambeba yule kijana, na usafiri waliotumia kama alivyosema mwenyekiti, walitumia usafiri wa fisi ambao sio usafiri wa kawaida kwa mazingira ya kawaida. Baadaye kijana alipofika kwa yule mama ambaye walikuwa analima ile shamba, katika maelezo ya yule kijana sasa aliyerudi sasa, ambaye baadaye naye atatoa maelezo, alisema kwenye ile familia ambayo alifikishwa pale, akasema si nafasi hazitoshi, wakaenda kwenye mji wa mtu mwingine ambako sasa kuna nafasi za kuhifadhi wale watu. Ameenda kwa yule jamaa kwa upande wa pili, wakakaa pale, wamekaa. Lakini changamoto wale alipofika kule aliwakuta na watu ambao walifariki kipindi cha nyuma. Nadhani na nyinyi ni mashahidi wale watu ambao wametajwa, kwamba alipofika pale wakamwambia changamoto ya huku ni chakula hamna. Pamoja na kwamba umekuja, lakini changamoto ya huku ni chakula, ni shida. Kwa hiyo huyo kijana amekuwa kule kwa muda tangu tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka kuonekana kwake, amekuwa ameshughulika katika shughuli za kilimo. Kwa mujibu wa maelezo yake, anashughulika kulima, kuvuna mpunga na kadhalika. Lakini sasa kilichotokea mpaka kwa nini sasa alionekana katika hali ya kawaida ambayo na sisi tunaweza tukamuona. Baada ya muda mfupi sasa, changamoto ambazo zilitokea kule. Sasa kwa sababu yeye yupo, mimi naweza kifupi zaidi. Baadaye ilionekana yupo katika familia ya kwao. Labda kabla ya kwao hajarudi kwao, yule mama ambaye alikuwa analimiwa shamba alirejesha ile jembe la yule kijana ambaye alikuwa analima. Alirejesha ile jembe kwenye familia yake akisema kwamba yule kijana ambaye alikuwa analima hapa, nimeshangaa tu hayupo kwenye shamba langu, ameondoka na sijui ameelekea wapi. Kwa hiyo ile jembe likarejeshwa kwenye ile familia ya yule kijana. Kwa hiyo sasa, kwa baada ya muda mrefu yule kijana tangu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021, baada ya kurudi kwao akiwa katika hali ambayo si ya kawaida ya mwanadamu ambao tumewazoea kwa mujibu wa maelezo, lakini kwa kuwa mimi sikumshuhudia siku ile ambayo mchungaji aliweza kumwombea yule kijana. Baada ya kumwombea yule kijana, lakini hakupata ufumbuzi zaidi. Badala yake alianza kuongea kwa ishara, lakini hakuweza kutamka maneno. Siku ikapita siku moja, siku iliyofuata, ina maana wakamtafuta kwa jitihada, wakamtafuta mganga wa jadi ili aweze kuongea yule mtu, kwa sababu alikuwa hawezi kuongea. Zaidi yake alikuwa anaongea kwa ishara.
Mimi naitwa Masa Peter. Huyu ni kakaangu. Ni kweli kakaangu alitoka mwezi wa kwanza. Alikuwa anaenda kulima shamba la huyu mama anaitwa Salome. Alitoka kaenda na jembe la pale nyumbani. Kaka akawa ameondoka. Kaka ameondoka hakurudi. Sasa kipindi hicho alikuwa ameoa na amepanga chumba na huyo mwanamke. Sasa kana najiuliza kwamba labda yupo wapi? Yupo kule kwake. Siku moja tukatuma watoto wafuatilie kule kwake. Wakaenda, watoto waliporudi wakasemaje? Tumemkuta baba hayupo. Mama amesema kwamba hayupo hapa, hayupo huko nyumbani. Na watoto wakasema kwamba hayupo. Kweli? Sasa watoto wakachanganya wasemaje, ila pale nyumbani tumekuta hapo kanda mbili za mwanaume tena mwingine. Unaona? Sasa kwa najiuliza kwamba ameenda wapi? Wakati kwamba labda kwa vile ni mwanaume hatujui alikofanyaje, alikoenda labda yupo tu na yuko katika harakati zake za kufanyaje, za kutafuta. Tukawa tumekaa tumekaa tumekaa. Mwezi wa pili mimi nikaulizwa na dada mmoja yupo wa huko kijijini kwetu, akaniuliza kwamba wewe Shija yupo? Nikamwambia Shija hayupo na hatujui aliko.
Sasa kuna watoto walikuwa wanachunga ng'ombe, anasema kwamba wamemuona Shija analima malando kwenye shamba la Salome. Nikasema jamani, Shija nyumbani hayupo na hatujui aliko. Yaani hiyo kijana amekataa na amesema kabisa kwamba amemuona nani? Amemuona Shija. Tukakaa. Siku zikapita, wifi akaja ananiuliza kwamba wifi, eti Shija yupo? Kumwambia Shija yupo, yupo wapi? Watu wanasema wanamuona kwenye shamba la Salome analima. Tena babu, kuna babu yetu anaitwa Samsoni, akasema je, babu yeye eti amesalimiana naye kabisa na akamwambia kwamba naenda wapi? Naenda nyumbani. Sasa kwa nashangaa tu kwamba mbona Shija haonekani? Basi akasema kwamba kama yupo basi tutamuona. Ikawa hivyo tu, akasema kwamba Shija wanamuona, lakini sisi hatufanyaje? Hatumuone, hatujui aliko. Nilipoisha ile shamba kwamba imaliza kulima, kwa naulizia Shija siku hizi hata hafanyeje, hata haonekani. Akasema basi alipo atufanyeje, atarudi. Kwa tumekaa hivyo tunajua kwamba Shija hayupo. Basi tumekaa hivyo tumekaa. Sasa ndio hiyo juzi katoto kangu alikuwa kwa dada. Sasa muda kama saa 2 kanatoka kule kwa dada kanarudi nyumbani. Leo tena kafikia tu mtoto analia, mama! Kajiuliza nini? Mtoto
Wote wanaelewa hapa, na kama kuna taarifa zilitolewa kwamba Shija alikuwa amepotea, mimi sikuwa nazo. Tungeweza kwenda na yule ndugu yake kwamba huyu hapa, hata mimi ningefanya hiyo kazi, maana ni ndugu yangu. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni pengine ni kimya imefanyika na wao, hata mimi, hata yule ndugu nani shemeji yake alikuwa anajua kwamba Shija pengine ametoweka kwenye ile shamba, ameenda kwenye kazi zingine, kumbe amefichwa. Unaona? Kwa hiyo nikawa na namna hiyo. Baadaye sasa sikuweza kumuona tena, ndio nimemwona Jumapili.
Anajua Shija hajapotea, analima akiamini analima kwenye shamba la watu. Hawa wanajua ndugu yao hayupo, yaani hawakai pamoja wakatoa taarifa kwenye kijiji. Mi nataka mwenyekiti tuelewane vizuri. Hivi mtu miezi mitatu, si mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa nne, ni miezi mingapi hayupo nyumbani, hamshtuki, mkatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji na wa kijiji, mpaka aliyokuja kutokea ndugu zangu hawa wanafanya hiyo kitu. Hivi mnaielewa hii sayansi? Hii sayansi mnaielewa? Wananzengo, tunaelewana? Kwa nini nyie hamkutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji? Mliamini yupo. Tutasaidiana kuwekana sawa hapa. Mimi nitatoa maamuzi hapa hapa. Sasa huyu bwana ametoa maelezo, amesema alikuwa kwa fulani na wengine wapo waliofariki muda mrefu, nyinyi mnawafahamu, wamepotea kwenye kijiji, wamefariki, lakini kumbe wako kule. Na wewe bahati nzuri umetusaidia huyu mpaka akatoa maelezo mazuri huko. Maana yake tungeweza kusema uende ukawatambue kwa hatua zako zile za kwetu tunazozijua hizo, si unaweza ukatusaidia?
Naweza mheshimiwa.
Mwambie hawa hizo, si unaweza kutusaidia.
Tumefika hapo jana tukana na viongozi na mapolisi tulikuwa nao, hakuna kitu, wameshahamisha.
Wananzengo oye! Nataka tuelewane vizuri, tunakwenda vizuri. Haya mama, simama.
Na kazi anayoifanya mkuu wa wilaya. Tumependezwa sana na shughuli anazofuatilia kila kijiji anapokuwa amesikia majanga. Kwetu sisi na wazee wangu wa mila, tukaona huyu baba anafuatilia nyayo za mzee wetu hayati Magufuli. Ikabidi sisi tumuenzi kwa vitendo. Na sisi huwa tuna wahitaji wakubwa wanapokuwa na heshima zao na kazi zao zinaonyesha, tunampa taji yetu ya mila ili yadumu kazi zake kwenda mbele. Mnasemaje watu wa Mungu hapa? Kwa hiyo katika mengi sana tutaongea, lakini cha kwanza tu tunamkaribisha sana, tunampa heshima zake zote. Na niombe tu kwa kifupi sana na jopo langu la wazee wangu wa kiume na wa kike wasimame tu wawapungie mkono, halafu waendelee kukaa kwa utulivu, na mimi nitakuwa nimeishia hapo. Tunaendelea na taratibu zingine. Wazee wangu tu naomba tumpungie mkono mkuu wetu.
Mwenyekiti, na nipende kuwasilisha. Na kabla mwenyekiti hujaniruhusu kukaa, bado kuna taratibu zetu za mila ambazo zinafanyika leo. Jopo hili katika kupendezwa sana na kazi zake mkuu wa wilaya, tukaamua sisi tumkamilishie masuala ya mila ili aendelee kutawala kabisa wilaya yetu ya Magu hii. Baada ya kuanza kumwapisha na wazee wangu wa mila, kuna vitu ambavyo viko kwa ajili ya maandalizi yake. Kuna vitu vyetu baada ya kumkabidhi, tutamkabidhi na mbuzi. Yeye itaendelea kukua kwake, ni mali yake, ili kukamilisha mila na utaratibu wetu wa mila uende sawa, na kila mmoja mmoja wetu ndipo atapata nafasi ya kusema mawili matatu. Asante sana.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.